Ndio. Nimesikia mnatoa mikopo kwa watumishi wa umma, nikiomba leo leo mnatuma.
Hatimaye malkia wa taarabu nchini Tanzania, hapa namzungumzia Khadija Omar Kopa, Leila Rashid na Bibie Sabaha, tayari wamewasili Mwanza ambapo watakuwa na show yao ya taarab ama tamasha lao la taarab Jumamosi ya Desemba 3 pale Rock City Mall Mwanza. Sasa moja katika vitu ambavyo wamevifanya mara baada ya kutua airport ya Mwanza, tayari wamezungumza na waandishi wa habari.
Hatuna mbambamba. Tumeshafika na tutafanya burudani ya nguvu, na kila mmoja wetu ataeleza jinsi mwenyewe anavyojielewa. Lakini nadhani mimi hapa Mwanza wananijua, nadhani na Sabaha wanamjua, na Leila wanamjua, japo kwa kwenye kumuona kwenye TV, mambo yetu wanayajua, vituko vyetu wanavijua. Basi tumefika ndugu zangu, hayo magauni mushone, wasokoga wakoge, waje ndugu yangu mkoge, muje na ustaarabu wenu na maguo yenu na mamwago yenu kistaarabu zaidi, maana taarabu ni ngoma ya wastaarabu. Sisi tumefika kwa nguvu zote, tutawaimbia na mtafurahi kama tulivyofanya show Dar es Salaam. Pengine hapa mkiwa mna vibe zaidi, show itakuwa nzuri zaidi. Wenyewe kuwa na vibe, show itakuwa nzuri zaidi. Tumekuja mtupokee ndugu zenu, na sisi tuko pamoja na nyie. Mume wangu nakupenda, usimwambie mwingine hayo maneno maneno, wacha wapambe waseme, sio kwako embamba, napenda yako mashine.
Kwa hiyo tunawakaribisha wapenzi wa Mwanza, mje kwa wingi. Mamalkia watatu kwenye steji moja, sio kazi ndogo. Sina muda huo, sina wa kukaa vibarazani kumdiskasi mtu, na 50 zangu zinanipeleka mbio.
Naitwa Sabaha Khamis Said Bagmesh, umaarufu mwingine Muchacho kwa sababu kaka zangu kina Kidedea, lakini watu wamezoea kuniita Sabaha Salum, ila na kwa spendi napenda niitwe Sabaha Khamis. Khamisi ndo babangu. Nipo ndani ya jiji la Mwanza na matumaini yangu au matumaini yetu, watu wa Mwanza watafurahika inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tunakwenda tunaendeshwa na Mwenyezi Mungu na kila kitu ndo anapanga. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wazima. Tumekuja mapema ili kama alivyosema Bi Khadija, hatuna mbambamba akaja kusema Sabaha kumbe kaingia mitini. Hapana, nipo na kesho na kesho kutwa ndio shughuli yetu. Jua mlango wa Mungu wazi kaufungua, kama riziki ni yangu huwezi kuiondoa. Ufanyeje mlimwengu usiyekuwa na haya, utamaliza mizungu la Mola utopangua. Karibuni watu wa Mwanza, mje muone mambo mazuri.